Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote. Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV. Karibu kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV.
Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji unayenifuata mbele ya televisheni yako, ni mimi mtangazaji wako Director Frishley. Hii ni Winnipeg Swahili TV kutoka Afrika. Karibuni kwenye kipindi chako kipendelevu Amka na Jamii, kimeletwa nami Director Frishley. Leo nimepata nafasi kubwa kukutana na mheshimiwa mnayemwona hapa mbele ya televisheni yenu. Kwa ufupi mtamsikia kwa jina, mtamjua anaitwa nani.
Mimi naitwa kwa jina la Ruhanika Birango Daniel, chef de cite wa Kiliba.
Asante sana mheshimiwa. Na kiufupi watu wanaokufuata, na upande wangu nilipata nafasi kubwa, nilitaka kujua ni difficulty gani ambayo uko na watu wako wa hapa Kiliba.
Madifficultés zenye niko nazo hapa Kiliba ni nyingi sana, nyingi kabisa. Kwa mfano tukianza kwanza kwa ngambo ya hii barabara yetu ya kutoka paka Bulimbo kushuka kule Kusikilele, unaona barabara inaharibika kabisa, hata wa miguu kupita ni shida, wakinga njoo siseme, moto wapi? Ingia pale kwa leo utakutana kamio karibu 10 20 zinazama mwa ile barabara, hazina nafasi ya kushuka wala kupanda. Ile ni shida kabisa, shida kabisa. Shida ya pili, nawaza mu basomai bote benye balisoma ba mu territoire ya Uvira, Kiliba ilitoa basomaji ba kwanza. Mu batajiri benye biko mu territoire ya Uvira, Kiliba ina watajiri kabisa, na waza biko mu nimero za kwanza. Mu batu ba maendeleo benye biko mu nchi za nje, na waza Kiliba iko na watu kule. Lakini sasa ona gisi Kiliba inajengwa sasa. Kiliba inaonekana kuwa nyuma, tena nyuma sana. Ukikuya ukiangalia Luvungi, unafika Luvungi unakutana banajenga. Ukifika Sange unakutana banajenga. Sasa jiulize, je, eske ni hii jembe ya hapa kwetu kwenda kulima mihogo, kulima viazi ndio itaweza kutusaidia kujenga? Kumbe wengi kwa leo wanasaidiwa na hii kazi wanafanya, kwa mfano ya uchuruzi, wanasaidiwa na wandugu ambao wanakuwa mwinchi za nje. Ndio maana nani Luvungi na Sange banaendelea, lakini hapa kwetu Kiliba. Lakini sasa kibacha hapa kwetu Kiliba, bulema hapa kwetu Kiliba, mtu akitaka inuka tu na mali kidogo, akuwe sawa na pesa kidogo ya kununua sawa mbuzi 5 4 5 10, bakisha jua vile utana magharibi banamwambia odi hapa, leta zile franga ulitaka kununua mbuzi, leta zile franga uliuzisha mbuzi. Mtu akitaka kujenga angali tu kumsingi, banamwambia bwana, Leta kwa zile franga uko na jenga hapo. Ndio maana wengi wanakimbia. Ningetaka vraiment ingekuwa mzuri na sisi tuungane, sisi hapa Kiliba sawa vile tukue na ile mayele ya wenzetu Baluvungi, tuwe na mayele ya wenzetu ya Sange, na si mji ya Kiliba ionekane iko mbele, kwa sababu na sisi tuko na namna zozote zile ambazo zinaweza kutuma mji wetu unaendelea mbele.
Asante sana ndugu mtazamaji, najua usitoke karibu na televisheni yako ili upate kushuhudia na kujua mengi kutoka hapa Afrika, hapa Kiliba. Sasa mheshimiwa, nyinyi kama serikali, wakati mliona magari zinazama, makinga zinashindwa kupita kwa kufika hapo kuingia hapo kusikreri, nyinyi kama viongozi mlichukua maamuzi gani?
Bo, mimi kama kiongozi wa ngazi ya chini niko napana tu rapport, naandika, niko naandikia administrateur, naandika hata ku niveau province, nawaambia hii barabara ya huku inaharibika, hakuna namna kupita. Kwanza administrateur yeye peke alishakapita hiyo siku alipita, maji ilimfikia mkiuno. Ministre provincial wa intérieur naye yeye peke siku alipita, kwanza kungekuwa ningetayarisha ningekuonyesha hata maimaji zake zimoya, maji ilimfikia mkiuno, matope ajabu. Bo peke banajua. Sasa mimi kama kiongozi wa ngazi ya chini siwezi jua mipango fulani ambayo wanapanga, lakini wanajua.
Nilisikia tena walisema kwamba population, watu wako hapa Kiliba walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na ile barabara, eti Sikreri ilisema kwamba haiwezi kutengeneza hiyo barabara, eti barabara sio ya kwao, ni ya serikali. Nyinyi kama serikali mlivyosikia vile, sijui kama kwanza mna huyo ujumbe.
Bo, Sikiriri kwanza tuko tunajiuliza, ilianza panasema 2012 au 2010. Tangu 2010 mpaka leo biko wanalima miwa ya sema ya simwa, aseme kisha miezi 6 batasaga miwa. Inapotea bure. Mwaka inapita, mwaka ya pili inapita, mwaka ya tatu inapita, lakini banaendelea kulipa watumishi. Mimi hatujasikia siku moja banatia mkono ile seme tunaomba. Tunajiuliza balikia kufanya nini? Balikia kufanya nini? Hii mwaka ndio mimi nasikia kama banataka kuanza mara hiyo waone kama batatosha sukari. Lakini sasa eske hii barabara itaruhusu gari za kwenda kununua sukari au bo peke kwanza batakuwa banapita wapi na hii barabara? Hii barabara sasa nilisema hata wakinga hawezi kupita mwenye barabara kwa leo. Sasa gari zitakuwa zinapita wapi kwa kwenda kununua ile sukari? Na ile bangali banasema tu, niliona juzi banawasha ile moteri ya izine inatosha moshi, aseme biko banafanya ese baone kama batatosha sukari. Labda kesho kesho yake ndio tutaona kama ni kweli au hapana.
Nilisikia kwamba Sikreri pale kesho watu wataandamana pale kutokana na shefu ambaye ameletwa, walienda tofauti na akoro ambao waliandikwa kutokana na huyo shefu. Nilisikia kwamba di personnel ambayo wameleta walienda tofauti na maagizo ambayo waliandikiana na serikali. Sasa kutokana na journée ya kesho nasikia kwamba watafanya maandamano. Wewe kama kiongozi wa mgini uko na maamuzi gani na ulichukua hatua gani?
Mbo, watu wa Sikiriri nao tunawakamata makosa kwa sababu katika yale yote wanafanya hawatuhusishi sisi wazee wa mgini. Hawatuhusishi sisi wenye mgini. Uko na shituka tu asubuhi nasikia sema batafanya hivi. Ukienda kuwaambia banawaambia sema wana si hii ni kazi yetu privé. Hii ni kazi yetu privé, tutafanya gisi tunaona. Ndio kosa ile. Wangekuwa wanatuhusisha tungewaonyesha mambo gisi yalivyo.
Kwa shauri yako wewe kiongozi ambaye unaongoza hapa Kiliba kungambo ya Sikreri, unawaambia nini kutokana na hiyo maamuzi walichukua na kwenda kumchukua mtu wa Kisangani kuja kuwa personnel hapa Kiliba?
Dabo, ningependa kuambia aba ambao waliandika hii barua basifanye maandamano. Maandamano ni mabaya. Bangefika tu kwetu sisi wazee wa mgini, tunabaendea, tunafanya kikao na wao kuliko kufanya maandamano. Kufanya maandamano ni vitu vibaya kabisa, vinaleta uharibifu. Na Sikiriri naye ikiwa anaweza kutusikia, atusikie, akamate batu hapa karibu. Ni bahati ya batu ya Kiliba. Ni bahati ya batu ya Kiliba kabisa. Batu ya Kiliba ndio bangepaswa kuwa ku nimero ya kwanza kutumika mle Msikiriri. Japo ni Sikiriri ya Kongo, lakini ni bahati kwanza ya Kiliba. Juu hapa Kiliba kuko batu ambao wanaweza kufanya ile kazi na batu ambao walisomea ile masomo. Biko nayo kabisa. Lakini wanashangaa kuona banaenda leta mtu kutoka Kisangani.
Sasa ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, nakwambia usitoke karibu na television yako ama kusubscribe au kujiunga au kucomment yako ili upate kujua mengi kutoka hapa kwetu Afrika. Sasa Mheshimiwa, nimesikia kwamba kwa ushauri wako ulikuwa ni shauri mzuri sana. Sasa naingia upande wa pili. Ni kweli Sucrerie de Kiliba kabisa imeshaanza?
Tumewafikia mara kwa mara kuwaambia, tumewafikia mara kwa mara kuwaambia, na hata hivi juzi tulikuwa tena pale, tulikuwa kuwaambia, wakasema mbona tutaangalia, tutaangalia, lakini hatuyaona mabadiliko. Lakini habayaanza kutosha sukari hapana. Banasema bangali banafanya kwanza majaribio baone kama izine itatosha sukari.
Asante. Na nilisikia kwamba kuna watu wanalalamika kutokana na mshahara pale Sucrerie, eti wanatumika sana na pesa ni ndogo na wanaendelea kuwapatia makazi ziko nguvu nguvu. Na kweli hao malalamiko ya watu wako wa mwingine, kwa hiyo upande wako unaweza kuwa na shauri gani?
Hayo malalamiko d'abord Sucrerie inasema kama hayo ni privé, haiko ya serikali, ni hayo peke njo inagere mambo yake. Mtumishi wa mwisho pale kuSucrerie alikuwa na 2000 kwa siku, manake dolari moja kwa siku moja. Sasa njo wakafanya maandamano kusema kama hawataitika nabo baongezewe. Bo, nilisikia kama Sucrerie itaongeza mshahara, lakini siyajua mzuri kama itaongeza wala hapana. Ni kibaya tu vile haituhusisha na sisi wakuu mwingine.
Sasa mheshimiwa, jana nilikuwa sehemu moja pa msibani hapa, kulikuwa kelele, malalamiko ya watu wako wanamemba, watu ambao hapa Kiliba walikuwa wanalalamika eti kuhusiana na watu ambao wametoka huku wanaenda kuhama Uvira, alafu wanaacha kujenga kwao, wanajenga hapo Uvira, wanakuja kuleta mamaiti tu alafu wanarudia. Jambo hilo wewe kama kiongozi ambao unaongoza watu wako na malalamiko ulisikia ya watu wako wa hapa Kiliba, unakuwa na maamuzi gani?
Ewa, ile ni shida. Shida sijui ilitokana na nini. Batu bote benye biko Bukavu, mtu akifia Bukavu banashuka banakuya kuzika. Tena wapi? Pembeni ya barabara. Mtu mwenye ko Mulongwe akifiwa na mtu anakuya kuzikia huku Kiliba. Tena wapi? Pembeni ya barabara. Lakini ingia sasa Mulongwe uone mnyumba za wale batajiri wa Mulongwe, hautaona kaburi. Panda Bukavu, hata mle Munyamugo hautaona kaburi. Enda pale muvile ya Nyawera hautaona kaburi. Enda Goma hautaona kaburi kunyumba ya mtu. Lakini huku kwetu sisi huku kuplan, huku kuplan vraiment sijui ni nini me tuko tunakataza watu na tulisha jipanga kabisa kusema kama hatutaitika tena bako banakuya zikia watu hapa, na utaona banamleta banamzika hapa, kilio inaenda malizikia kule kule kwao. Sasa banatuachia tu ni ile kaburi tu, mapambo kaburi kwa barabara, lakini vingine vyote vinaenda malizikia kule kwao. Na ile tunaona ni shida, tuko tunajipanga vraiment tutangaze kama tunakatala ile. Na waza wengi hawatatukubalia, wengi hawatafurahia ile, watasema ona huyu shefu ni anakuwa mbaya. Nawaza itakuwa tu vile bataichika tu.
Najua kabisa itakuwa wamefanya makosa. Sasa nyinyi kama shauri gani unaweza kuwaambia watu ambao wanafanya hiyo tabia?
Bo, niko nataka niitishe wazee wa mgini na hii makusha social. Unaona huku kwetu kafanya kidogo, unasikia société civile na inuka maandamano, nasikia jeunesse na inuka maandamano. Niko nataka niitishe bazee ba mgini na makusha sociale, ma société civile, jeunesse na wengine ba leader, tuikale tuzungumze juu ya hii shida. Siku nitaikatala batukie sema kama alibiwaza ye peke, kumbe tubikamate si peke, kwa sababu maendeleo ya hapa kwetu Kiliba ni sisi peke tutaileta, hatutailetewa na mtu mwingine wa mbali wala na wa nchi ya nyingine, ni si peke. Tukitaka mji wetu usonge mbele utasonga mbele, tukitaka mji wetu urudie nyuma utarudia nyuma, na ingekuwa mzuri tusirudishe tena mji nyuma, manake ni kusonga mbele, tusonge mbele kama vile wengine.
Shauri unawaambia?
Ningependa kuambia kila fasi, kila village kuko fasi walitayarisha makaburi. Hakuna fasi kwenye utakutana hakuna makaburi. Iko sawa vile hakuna familia utakutana haina wese. Na kila village balitayarisha makaburi. Mebiko wanaacha zile makaburi zenye balitayarisha kwenye biko banakuya kuzikia hapa. Ningewaambia tafadhali, tafadhali sana, tuko tunataka kujenga. Tusikuye kutana fasi tunataka kujenga kunakuwa makaburi 4, 5, 6. Na ile makaburi haitaturuhusu tena kujenga. Ningewaambia kila mtu mwenye anafiwa na mtu bo, na mimi peke nitakufaka, na mimi peke nitakufaka na au nitafiwa na mtu. Kila mtu mwenye anafiwa na mtu azikie kule kule kumakaburi yenye kuwa pale kwenye anaishi.
Na tena kiufupi hapo nilisikia, nilisahau, nilitaka kujua, wanasema kwamba nyinyi wa viongozi ndio mnawaruhusu kuja kuzikia mingini na kumashamba, sijui kama hayo maneno ambao watu wanasema eti nyinyi wa viongozi ndio mnajua na nyinyi ndio mnamalizana nao, eske ni kweli?
Hapana, manake wanaenda tofauti. Kwanza serikali hiyo peke hairuhusu hivi. Hivi serikali hairuhusu kabisa. Na ndio maana utakutana mle mvile Mulongwe hivi habiko. Na ndio maana utakutana Bukavu au Goma hivi wala fasi nyingine hivi habiko. Serikali hairuhusu hivi. Selemake huku kwetu ukitaka katala, unasikia kikundi fulani kinainuka maandamano, tunafunga barabara juu ya kiongozi fulani. Ndio maana nataka nitaitisha ba leader, ba chef de quartier na wazehe na wale ambao wanaongoza ile makushe sociale tele que société civile jeunesse, tukae pamoja na tukamate azimio moya juu ya hiki kitendo.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Najua ni mengi utayasikia. Ni kiongozi ambaye niko naye ambaye anaongoza hii hapa Kiliba, Kiliba Kabulimbo na Kiliba Ondese. Sasa mheshimiwa, neno langu la mwisho nilitaka kukuuliza ili nipate kujua na wandugu ambao wanatutazama kwenye television yako ili wapate kujua mambo mengi. Hivi naweza ukaniambia ni unaweza kawa na neno yako ya mwisho ya kuambia watu ambao wanakutizama na wale ambao watakaokusikia, neno yako ya mwisho kuhusiana na maendeleo hapa kwetu Kiliba, unasema nini?
Tajiri ba territoire ya Uvira ba mingi balitoka pa Kiliba. Basomi mingi ba territoire ya Uvira ba mingi balitoka pa Kiliba. Tuko tunaita diaspora. Unaona tuseme kwanza au tuseme kwanza diaspora. Diaspora taona ba mingi benye banaishi Bulaya ba mingi banatoka hapa kwetu Kiliba. Me sasa ona sasa ni nyumba ngapi zenye ziko hapa Kiliba? Hapa Kiliba kwa leo hatuna hata restaurant. Ukifikiwa na mtu wa heshima hakuna nafasi kwa utampeleka seme twende tukule kamkate fasi fulani. Ukifikiwa na mgeni hatuna hata hoteli. Eske ni kusema kama kweli tunakosa pesa za kujenga hoteli, tunakosa fasi, tunakosa pesa za kuinua restaurant? Hapana, ni juu tu tungali na ile maendeleo ya nyuma ya kupenda kujirudisha nyuma kila mara. Ningeomba diaspora pale wenye biko nchi za nje wakumbuke kujenga hapa kwetu. We mtu wa diaspora wenye uko nje, kumbuka ujenge kwenu. Uko nakuta mtu mwenye alitoka Kiliba kuliko kuiachia nyumba hapa Kiliba anaenda itia Mulongwe. Kuliko kuleta nyumba hapa Kiliba anaitia Bukavu, anaitia Kinshasa, na wengine wananunua manyumba hata huko Ulaya na huko kwetu Kiliba hakuna. Or Kiliba ndio msingi wa hii plane yote ya Ruzizi kabisa. Kwa kila jambo, kilimo, iwe watu wa elimu, iwe matajiri, Kiliba ni msingi. Utaona nafasi nyingine tena hakuna nyumba za nyasi, lakini ingia humu Kiliba utakutana kungali manyumba ya nyasi, manyumba inabomoka ngambo moja na watu wanaishi mle ndani, na utakutana mwa ile jamaa mko wasomi, mko watu ambao wanaishi nje, unasikia hii jamaa biko na nyumba Mulongwe, hii jamaa biko na nyumba Bukavu, biko na nyumba Goma, biko na nyumba Bulaya, lakini ona sasa kwenye baba yake anaishi, ona sasa kwenye mama yake anaishi. Sasa utajiuliza eske hii ni kweli wala hapana? Bimoya tunavisikia tu sawa mzaa vitu ya vile.
Na kweli hao malalamiko ya watu wako wa mgini, kwa hiyo upande wako unaweza kuwa na shauri gani?
Ningependa diaspora niliona wakati mwenye nilikuwa naikala nikaona mjumbe wa diaspora nakuya aseme tubatafutie fasi kwenye batajenga nyumba 215. Tukatayarisha ile fasi na ile fasi iko mpaka leo, lakini hawakurudia tena, walikuwa tu sawa, kama ilikuwa kujaribu, kama ilikuwa kunini sijui. Tunabachunga mpaka leo bakwe tujenge ile fasi. So unaona Sange diaspora zimoya zilishaanza kujenga Sange. Unaona Luvungi balijenga. Ndio maana niko nasema hapa kwetu Kiliba ni ajabu, ni ajabu. Sikusema kama tunakosa pesa, sikusema kama tunakosa watu ambao wanaweza kujenga. Iko tu sawa, ni blanketi banatufunika kwa macho, blanketi banatufunika mawazo kusudi na sisi tusiendelee mbele. Lakini naomba diaspora tusaidiane kabisa, tusaidiane kwa kujenga mji wa Kiliba. Ningali nafasi kwa mimi naweza bapati ukaingia hapa mkartie ya Katwenge. Katwenge unaona ilikuwa quartier tangu zamani, kwa leo hamuna hata nyumba moja. Diaspora kama inapenda kujenga ifike hapa Butaho, Avenue Bukoroka, unaenda ngambo ya Namunindi, ukafika pale unaona kungali fasi kabambi, bakuye tujenge. Ukavuka kilalo unaenda hapa ngare ngambo Munywema, quartier Ongero, pale ngambo ya chini utakutana pale kungali fasi kabambi kabisa. Ha? Yule ambaye anaweza penda kujenga afike, tutampatia fasi na tajenga bila magumu yoyote.
Neno la mwisho nilitaka kusema, neno la mwisho na shukurani zako unaiambia television yako Winnipeg Swahili TV nini?
Ningependa hii television isaidie kuwa nakamata maimaji kila mara hapa Kiliba. Kila mara, kila mara, isiwe mara mwisho, iwe mwanzo na kuendelea, kwa sababu a partir ya hizi image utakuwa nakamata zitatusaidia kwa wenzetu wenye kuwa nje kwa wanaona gisi mambo yanaendelea hapa Kiliba. Kwanza ingekuwa mzuri kwanza kwa saa hii uingie hapa mwingine wenu unakamata image za manyumba zenye zishaka bomoka, manyumba za watu wenye biko Bulaya, lakini utakutana huku inabomoka vitu ya vile.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, najua umeshasikia mengi. Ni hapo ndipo nimefika mwisho wa kipindi chako Amka na Jamii, kimeletwa nami Director Freshley.